Na kwa upande wa serikali tukajikita kwenye kutatua hizo changamoto za SMEs, lakini hata private sector ku series wa kutambua kazi nzuri ya top 100 medium size companies. Basi na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata fursa na maoni ambayo mnayo ili tuweze kushirikiana katika kuhakikisha serikali inasimamia yale maeneo ambayo tunatakiwa kusimamia ili tuweze kusaidia kampuni 100 ambazo zitakuwa recognized katika huu mkutano wa 9, lakini hata kampuni ambazo zilishiriki miaka ya nyuma ni vizuri tukafuatilia kujua wako wapi, wamefanikiwa wapi, wamekwama wapi, na yale maeneo ambayo ni ya serikali basi tuyasimamie afanyiwe kazi, ili hawa 100 ambao tutaaward mwaka huu na wale wengine ambao wameshiriki miaka iliyopita tuwe tuna stock ya kila mmoja anaendeleaje, amekwama wapi, amefanikiwa wapi. Kwa moja ya excitement ya kushiriki ni kutaka kujua hawa 100 takao award, nita take time ya kuangalia kila mmoja historia ya biashara, na ikiwezekana baadaye katika hotuba yangu nitapendekeza namna bora ya kuweza kufanya uratibu ili kila mwaka tuwe tuna recognize, lakini tusiwaache na tukashindwa kufuatilia wanaendeleaje katika shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo hiyo ni pia ni excitement nilionayo kwamba ninaweza kushirikiana na nyinyi kuangalia ni namna gani tunaweza tukasaidia hizi medium size companies ziweze kufanya vizuri zaidi, na recognition hii ni kuwapa moyo kwamba they are on the right cause. Sekta binafsi ikiratibiwa na KPMG na Mwananchi Communications pamoja na serikali, tuko na nyinyi katika safari yenu ya kufanya biashara nchini. Tanzania tunayo nafasi nzuri sana ya kuongeza market share yetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwenye Jumuiya ya SADC, na sasa tunazungumzia kitu kinaitwa Africa Continental Free Trade Area. Hizo zote ni fursa, na kama kuna kampuni iwe ni kubwa iwe medium sized, kuwa na mwelekeo wa kuangalia soko la Tanzania ni mwelekeo mzuri, lakini nipenda kuwakumbusha kwamba tunayo fursa ya kuangalia soko la Tanzania, population ya zaidi ya watu milioni 55, lakini ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pia ni fursa kwa medium size companies zetu kwenda kwenye hayo masoko. Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna watu zaidi ya milioni 150. Ukiextend hapo ukaenda kwenye nchi za SADC, SADC nchi 16 zina watu zaidi ya milioni 350. Tunazungumzia Africa Continental Free Trade Area. Kwa hiyo hizo ni fursa, kwa maana tunafungua wigo wa soko la pamoja, lakini kama Watanzania hizo fursa haziwezi kuja bila kuwa na mikakati na kujipanga vizuri. Kukosa kwa mikakati na kujipanga vizuri maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapofungua soko la pamoja sisi Watanzania kupitia nyinyi, tusipokuwa aggressive katika kuhakikisha bidhaa na huduma tunazozalisha zinakidhi soko letu, lakini tunapeleka ziada kwenye hizo nchi, hizo nchi zitazalisha kwa ajili ya soko la Tanzania. Tukiwa kwenye reactive mode, ina maana hata malengo ya kutengeneza ajira za kina mama na vijana tutafanikiwa kidogo. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuendelea kuwasaidieni nyinyi mkue, tutengeneze ajira, tukuze uchumi wa nchi, lakini tuongeze market share ya Tanzania kwenye hizi jumuiya ambazo sisi ni wanachama. Na kama mnavyofahamu, membership kwenye hizi jumuiya sio, it's not free, tunalipia kama nchi. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuhakikisha membership fees ambazo ni mamilioni ya dola tunazolipia kwenye hizi economic blocks, basi mnanufaika, na mkinufaika mkafanikiwa, tutakuwa tumesaidiana katika kutimiza malengo ya nchi. Kuna mambo mawili ambayo ningependa tuyaoanishe. Tuna a very vibrant medium size sector ya kampuni za kati, lakini Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, mmekuwa mkimsikia, angependa kuona Tunatengeneza Watanzania mabilionea wengi. Lakini Watanzania mabilionea wengi, ili tuweze kuwa na sustainability, kwenye nyuma ya hizi kampuni ndipo kuna individuals, utakuta ni CEO au ni shareholder. Kwa hiyo kwa kufocus kutengeneza mazingira mazuri ya hizi medium size companies kufanya vizuri, in one way or another tunakuwa tuko kwenye hiyo mkakati wa kuhakikisha tunatengeneza Watanzania mabilionea. Kwa hiyo nipenda niseme hivi, mjue kwamba serikali yenu kwa kweli tunayo dhamira ya kuhakikisha tunawasaidia katika kwenda hiyo journey. Na sasa ukiangalia fursa zilizopo kwenye hizi economic blocks, EAC, SADC, COMESA, Africa Continental Free Trade Area, ukaitie na dira ya nchi ya kujenga uchumi wa viwanda, mimi nilipenda ni washawishi kwamba pamoja na yale tutakayojadiliana hapa, hebu tuangalieni ni namna gani serikali inaweza ikaungana na jitihada nzuri ambazo Mwananchi Communications, KPMG, huu ni mkutano wa 9. Zile kampuni ambazo zilishiriki, na nimeambiwa kwamba kuna nyingine zinashiriki kila mwaka, kuna nyingine zilishiriki zikapata award yani sio mpaka kila hiyo kampuni iliyoshiriki mwaka jana ishiriki mwaka huu. Basi let's take a stock ya wale ambao wamekuwa wakishiriki, walioshiriki mwaka huu, tuwe tuna database ya hizi kampuni, alafu tuandae forum ambapo kampuni hizi zitahudhuria baada ya kufanya uchambuzi mzuri. Kwa mfano ndugu yangu Remidius, utafiti alioufanya, kwanza nitumie nafasi hii kupongeza sana kwa presentation nzuri yenye weledi mkubwa. Tunaweza tukawa na hiyo arrangement ambapo wote wako in one room, na ikiwezekana nikaomba hata principals wangu wakashiriki katika mkutano wa namna hiyo. Tunakuwa tumeshajua kila individual company imetoka wapi, imefika wapi na aspirations zake za kukua. Serikali tufanye nini ili kuhakikisha hiyo kampuni kila moja inakuwa, lakini kwa pamoja tunakuwa tuna package ya medium size companies ambazo tuna project ndani ya miaka 5 10 zitakuwa zimeshakuwa multinational companies. Ukiangalia kwenye upande wa sera, kuna multinational companies za Kitanzania ambazo hazihitaji malezi ya serikali kama nyinyi medium size companies mnavyohitaji malezi na mkono wa serikali ili muweze kukua. Kampuni hizo, jukumu la serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea mazingira ya kuadvance kwenye masoko ya kimataifa, lakini hawahitaji huduma nyingine ambazo nitazitaja hapa ambazo mnazihitaji nyinyi. Wale ni kuwatengenezea tu njia. NTBs, non-tariff barriers ambazo wanakumbana nazo bilateral na hizo nchi, sisi serikali kusimamia kuhakikisha hizo NTBs zinaondolewa, wana advance kwenye kuongeza market share ya uzalishaji wao kwenye nchi za EAC, nchi za SADC, COMESA na Africa Continental Free Trade Area. Kwa hiyo ni category 1 as far as I see kama waziri wa viwanda na biashara. Juzi kwenye CTI tulikuwa tuna wengi wao. Ukiwauliza wewe soko lako liko wapi, atakwambia ni Tanzania na nchi za jirani. Kwa mkakati nilionao ni kuhakikisha wale wakubwa ambao wameshazidi level yenu, tunakuwa tuna mkakati wa kisera wa kuwasaidia kuwatengenezea mazingira ili waweze kuadvance kwenye nchi za kimataifa. Lakini sambamba na hiyo tunakuwa tuna a very conscious linkage ya nyinyi mnaokuwa medium size, tufanye nini ili muwe na future kama ya wao. Kwa hiyo tukiifanya hiyo series na kukawa kuna mkakati ambao uko conscious wa kuconnect wale wakubwa zenu ambao wamesha kuwa kwa kiasi cha kucompete at the multinational level, tunakuwa tuna mkakati wake. Lakini nyinyi ambao mko medium size, sera za kuwajengea mazingira ya kukua ili na nyinyi muweze kwenda huko, mimi ndiyo